Ambapo ni fursa ya mwisho kwa mabondia wa Kenya wanaoelekea huko Bankok hapo kesho kwa mashindano ya dunia ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki yatakaanza Ijumaa hii hadi tarehe 2 mwezi Juni mwaka huu. Timu hiyo ya mabondia sita, wanaume watatu na wanawake watatu, watalazimika kushinda vitengo vyao ili kujikatia tiketi za michezo ya Olimpiki ya Paris nchini Ufaransa.
Mabondia hao sita walikuwa miongoni mwa mabondia 18 waliokuwa kambini huko Mathare kwa muda wa mwezi mmoja wakijiandaa kwa raundi hii ya mwisho ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki. Wataongozwa na nahodha na bingwa wa Afrika Elizabeth Andiego na kujumuisha mshindi wa nishani ya shaba ya bara Afrika Amina Martha na Friza Anyango aliyekuwa Mkenya pekee kushinda pigano la kufuzu kwa mashindano ya dunia nchini Italia.
So far the training has been good. There's been no injuries. We are focused. We are ready to go for the Olympic tickets. Yeah.
Naibu nahodha Boniface Mugunde aliyeshinda shaba kwenye mashindano ya bara Afrika mwaka 2019 ataelekea huko Bankok pamoja na bingwa wa bara Afrika Edwin Okongo na Peter Abuti.
We have big expectation in this tournament kwa sababu this is our last qualifiers. Na it's going to be big, inaenda kuwa kubwa, it's going to be, watu wanaenda kuwa wengi, so it's going to be tough, but I believe that everything is possible.
Kocha mkuu Musa Benjamin amesema kibarua kitakuwa kigumu kwa sababu kila bondia atakuwa akitafuta tiketi yake ya Olimpiki.
Well, definitely the number one objective for this training camp and for this tournament is to qualify for Olympics. So there's nothing else in our mind except qualifying for the Olympics. That's all we want to do.
Timu hiyo itaondoka kesho tayari kwa mashindano yenyewe yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 24 mwezi huu hadi tarehe 2 mwezi ujao Bankok, Thailand. Faith Akinyi, Darubini Michezo.